Tulisema tutakomaa, tutalinda kura, lakini masharti yanakwambia ukafanyaje? Sasa ukiwa umelala utalinda kura? Tukubaliane hapa, ukiwa umelala utalinda kura ya diwani? Ukiwa umelala utalinda kura ya mbunge wako? Utalinda kura ya rais? Hawajachukua mapema. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples. Sasa hii ndio tunataka ibadilike, kwa sababu vituo vya kupigia kura ikishafika saa 10 jioni vinabadilika, vinakuwa vya kuhesabia kura, si ndio? Baada ya kuhesabia kura vinakuwa ni vya kutangazia matokeo kwamba diwani kwenye hili eneo, kwenye hichi kijiji amepata kura kadhaa. Sasa nyinyi mpo nyumbani, watamtangazia nani? Ninyi mko nyumbani, watamtangazia nani? Na penye hapa tunataka akili. Makamanda Peoples, tunataka akili. Kwenye kanuni za saizi zinakwambia hivi, chama cha siasa, alisema mwenyekiti wetu, kinaruhusiwa kuweka wakala, kinaruhusiwa kuweka wakala, lakini kimesema hivi, sio lazima wakala kupewa nakala ya matokeo, sio lazima kupewa nakala ya matokeo, itategemeana na msimamizi siku hiyo. Maana yake ndio hiyo kwamba itategemeana na msimamizi wa eneo hilo siku hiyo ameamkaje. Akiamkia kushoto akisema siwapi nakala, unarudi hivyo hivyo. Akiamkia kulia akasema nakala hazipo, fomu zimeisha, mnarudi hivyo hivyo. Kuna haja ya kuweka wakala? Sasa kama wakala hatakuwa na nakala ya matokeo, sisi tumemtuma ili akafanye nini pale? Makamanda Peoples, ndio kanuni walizonazo. Kwa hiyo mtu asikwambie eti tunakimbia uchaguzi, tunakususia uchaguzi. Huyu harudi na matokeo ndio tumempa. Una hata uwezo wa kwenda kushitaki unao? Unashitaki nini huna matokeo? Unamshitaki nani huna matokeo? Makamanda, Makamanda Peoples. Lakini jambo la ajabu na wizi walioanza na Samia ajue, na haya mabadiliko tunamtaka ayatekeleze. Tunaamini wakala ni mali ya mgombea na mali ya chama cha siasa, kwa sababu sisi ndio tunaenda kumtafuta. Kwa hiyo kumbe hata masharti yake yalipaswa yamilikiwe na mgombea na chama cha siasa. Leo wakala wa chama cha siasa anakuambia atakwenda kura kiapo cha uaminifu na cha kutunza siri kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ni chama cha siasa. Kule yeye akienda kura akaweka mambo yake, siri zake, kwamba siri atawaambia sisi ambazo hatuzijui. Kwani na wewe utakuwepo kule? Sasa sisi tunataka tume ibadilishe, wakala awe ni mali ya mgombea na mali ya chama, na kiapo ale kwa chama chake na mgombea wake, ili si Chadema tukimtuma huyu tutampa masharti sisi kwamba ukienda ukachakachua sisi tuko na wewe, ukienda ukafanya vingine sisi tuko na wewe. Safari hii hatuna hayo mamlaka. Kuna haja. Ujinga mwingine wakaongeza kwenye chumba cha kuhesabia kura ama cha kupigia kura kuna watu wasiopungua 8, sijui msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, sijui nani, afisa wa hesabuji na nini, kuna hadi migambo na kuna mawakala. Lakini walichokisema kitu cha ajabu, wanasema watu wote waliopo kwenye kituo cha kuhesabia kura na kupigia kura wanaruhusiwa kuingia na simu kwenye hicho chumba kwa ajili ya kuwasiliana inapotokea dharura, isipokuwa wakala wa chama cha siasa. Makamanda Peoples, yaani hadi mgambo anaruhusiwa kuwa na simu. Maana yake ni nini? Akiona Chadema mmeshinda, awapigie polisi waje kuongeza nguvu, awapigie watu wengine waje kuongeza nguvu, kwamba wakala wa Chadema kibanwa na haja haruhusiwi kwenda uani, kwa sababu anapoenda hana wa kumwambia. Angemwambia mgombea wake njoo ukae hapa naenda uani, hiyo nafasi hana. Alafu tunaenda kushiriki uchaguzi wa namna hii. Makamanda Peoples, tunataka Samia asiteue wale watu wa tume ya uchaguzi. Rais wa saizi ndo anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, katibu wa tume ya uchaguzi na wajumbe wote, na yeye ni mgombea, na yeye ni mwenyekiti, anatamani yeye ashinde na chama chake kishinde. Unategemea atakutangaza wewe Chadema ili hali yeye ndio yupo kule? Ndio maana Magufuli alikuwa anaamuka anasema nikamsikia mkurugenzi amemtangaza mtu hapa, wakati mimi namwekea mafuta na nampa mshahara. Makamanda Peoples, Makamanda Peoples wanakwambia matokeo ya rais hayaruhusiwi kupingwa mahakamani. Maana yake akiiba wewe huna maeneo ya kwenda kushitaki. Tuende kwenye uchaguzi wa namna hii. Tunataka matokeo ya rais yakadaiwe mahakamani. Tunapohisi ameiba, twende mahakamani. Akipatikana na hatia aondolewe, tuanzishe mchakato, tumpe mtu mwenye haki. Makamanda Peoples, tuko sawa sawa makamanda? Kwa hiyo kwenye hii tume unapoenda huko, hususan kwenye hichi kipindi cha uchaguzi, Watu huko chini watakwambia sisi hatuelewi. Nenda kawaambie kwamba tumeona haina sababu ya kwenda kusumbua watu wetu usiku na mchana, waanze kuhangaika kutumia fedha, ili hali sisi walishajitangazia ushindi mapema. Hatutaki hiyo. Peoples. Peoples. Kwa hiyo tunawasihi CCM kama hawaogopi, kama hawana hofu, wabadilishe reforms hizo hata leo. Wao si mchakato wamemaliza na wameanza. Hata leo sisi hapa tunashiba mgombea hapa Salala tunashiba mgombea, Utengule Usongwe hakuna wagombea. Sisi wagombea wapo hata kesho. Wao waweke ngoma kati, refari awe neutral, alafu waone tucheze huo mpira, wajue tunakwenda wapi. Asanteni sana.